Mtazamaji wa The Rain Media, karibu kwenye mbelinge mbelinge za kimichezo. Mbele yako niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu, mchambuzi ambaye anafanya vizuri hivi sasa kwenye soko la uchambuzi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo maisha,
Salama bana, mambo uko fresh?
Mungu anasaidia, niko fresh.
Leta maneno bana.
Tuanzie hapa, mambo mengi sana yamezungumzwa, ili nataka tugusie kwenye engo ya Young Africans kutumia nyumba ya mtu kubadilishia nguo. Imekuwa ni gumzo sana, pengine hichi kinachoendelea imekuwa ni kama utamaduni wetu kwenye game kubwa Friji.
Kwanza kwa Yanga kufanya tukio kama lile ni tukio la hovyo sana sana, linapaswa kupingwa kweli kweli. Inawezekana kuna watu wanalichukulia na kuli entertainment, wanali entertain. Nimeona jana watu wanali entertain sana, hata wachambuzi wanachekelea. Wachambuzi hawa ndio wanaoharibu mpira, wachambuzi, kwa sababu issue kama ile afisa habari wa klabu amedeclare kabisa bana, nyumba yetu tunaenda kubadilishia nguo ile pale. Anaonyesha kabisa, yani anawapa bodi ya ligi na TFF direction kwa bana, mkitaka kujua nyumba yetu tuliotumia ya dressing room ile pale, yani mkitaka kutuadhibu anzieni nyumba ile pale. Yani anawaambia kabisa nyumba yetu ile pale, na anaipromo, yani afisa habari haogopi kuzungumza maneno kama hayo.
Aogopi chochote.
Anajua kabisa wamevunja sheria na utaratibu wa namna ambavyo mpira wetu unaendeshwa, lakini bado kiburi, jeuri, ana uwezo wa kueleza bodi ya ligi bana, angalieni pale nyumba ile pale tumetumia, nyumba yetu ile pale. Yani ina maana jinsi alivyopost ile pale akasema bana, hii ndio nyumba ambayo tulifanyaje, tulitumia kwenye dressing room. Bodi ya ligi hakuna chochote cha kuwafanya, wala TFF hakuna cha kuwafanya, kwa maana wameshapekenyua na kuangalia kanuni. Kanuni ya 30 na ngapi, sijui kanuni ya 40 na ngapi, sijui inasema hivi na hivi, hapa tutapigwa fine, tutalimwa hela, maisha mengine yataendelea. Kwa hiyo wao wanajua kabisa tutalimwa, pesa ipo kwao, wala sio shida zao na vitu kama hivyo. So mimi nafikiri kilichofanyika ni udhalilishaji wa mpira, ni kuupaka mpira wetu matope, lakini pia ni kuunajisi mpira. Kuunajisi mpira kwa maana kuchafua mpira wetu. Klabu kongwe kama Yanga ambao watu wengi wanajifunza kutoka kwao, unaenda kukodi nyumba ya mtu bana, mimi nitavalia nguo hapa, nitavulia hapa.
Nyumba ya mtu
Lakini nyumba ya mtu umewahi kuona wapi duniani? Yaani tangu dunia imeumbwa umeshawahi kuona wapi? Yaani pita, nenda Afrika, nenda Ulaya, nenda kila mahali. Umewahi kuona wapi eti klabu ya mpira wa miguu ambayo imesajiliwa na watu wa club licensing wameshafanya kazi yao, klabu iko imesajiliwa, inajulikana kila mahali, wanafanya vitu vya ovyo namna ile? Yaani kwamba eti unaenda kwenye nyumba ya mtu kubadilishia nguo. Yaani mimi nafikiri Yanga wameupaka matope mpira na wameudhalilisha mpira na wanapaswa kupingwa kwa nguvu zote. Walichokifanya sio sawa. Tumewahi kuona watu wanakataa kwenye dressing room, Simba, Yanga, lakini mazingira hayo hayo hawatoki nje, watabaki pale, either wataenda kwenye vyumba vya waandishi wa habari, kwenye makorido, si ndio?
Ila anakuwa mazingira hayo hayo,
Wamepata vizuri, wataenda watabadilisha nguo zao pale fresh. Unaona kwenye nguo nyumba ya mtu, yani nje kabisa ya eneo la mpira, nje kabisa la uwanja, nje ya compound.
nyumba ya mtu
Aweka vizuri mic hiyo. Yani nje ya compound kabisa, eti mtu unatoka eti jamani twendeni, tumeshakodi nyumba.
Naweka vizuri
Na ile nyumba hawajakodi siku ya mechi. Ile nyumba amekodi muda.
Maandalizi kwa hiyo
Maandalizi yalishafanyika, kwa sababu hutaki kuniambia kwamba eti kuna watu pale pale waliwasiliana haraka haraka pale jeshini, unamjua nani wewe?
pale hamna pale. Ni maandalizi.
Wala jeshini pale eti kwamba bwana leo nataka. Haya ni maandalizi yaliyofanyika muda mrefu, na ukisema vyumba labda vilipuliziwa dawa, lini wewe umejua kwamba vyumba vimepuliziwa dawa? Kwa sababu vyumba vinapuliziwa dawa kama ni puliziwa, kama Simba angepulizia, ukaguzi unafanyika before. Hawezi.
Au walihofia kwa kuwa Simba Sport Club ndio mwenyeji wa mchezo ule.
Yanga sio kuhofia Simba, na Simba hawezi wafanye vitu. Hawezi wafanye vitu. Hawezi kabisa kufanya vitu vya ovyo. Mimi point yangu mimi ni kwamba nitaendelea kusema na nitaendelea kusema tena kwamba Yanga hicho walichokifanya wameuchafua mpira na wanapaswa kuadhibiwa. Na ni kwa sababu bodi ya ligi hawajaweka adhabu ambazo zinaendana na matukio kama haya. Kwa sababu ukiwaambia Yanga Simba walipe fine, wanatoa pesa, pesa zipo. Lakini mimi natamani waboreshe kanuni zao. Ligi kuelekea ligi inapotamatika msimu ujao, miongoni mwa vitu vya kuboresha ni pamoja na hivyo. Kama kuna timu itakataa kuingia kwenye vyumba vya walishia nguo wachezaji, Inatakiwa kulimwa faini hii. Hawezi wakarudia.
Na sio pointi 3.
Na pointi 3, yani mimi pointi yangu ni nini kama friji bovu? Na leo nimeongea hata kwenye kipindi cha michezo asubuhi. Sio kwa Yanga tu na kwa Simba, hata kwa timu zote. Timu ambayo itakiuka itafanya mambo ya hovyo, kuacha kutumia dressing room, wanapaswa kupokwa alama 3. Yaani wanapaswa kukatwa alama 3. Kwa sababu wameuchafua mpira, wameunajisi mpira, wameenda nje kwenye nyumba ya mtu.
Na mchezo mkubwa kama ule watu wanaangalia.
Mchezo mkubwa kama dabi. Dabi ile inatazamwa mbali, watu wanatumia kupitia za Max. Worldwide ni dabi ya 5 kwa ubora Afrika. Dabi ya kwanza East African Central, then unaenda nje kwenye nyumba ya mtu. Mambo ya hovyo kabisa yamefanyika. Kwa hiyo bodi ya ligi na TFF wanapaswa kuboresha. Yaani ili timu iweze kuwa na discipline ya kutosha, iweze kuwa na nidhamu ya kutosha, wanapaswa kulimwa pointi hizi.
3.
Uwe umeshinda, umesare, hujashinda, unapaswa kulimwa pointi 3 na faini ya pesa juu. Pigwa faini ya pesa, limwa pointi 3, uone kama mtafanya utoto.
Watu hawezi kufanya tena.
Unaendaje wewe kwenye nyumba ya watu? Unaendaje kwenye nyumba ya watu?
Na unajiamini kabisa.
Kwa hiyo pale kwenye nyumba ya watu walienda kufanya nini sasa? Kwa sababu sisi hatujui mnaenda kuvua tu nguo, kuna mambo mengine mnaenda kufanya.
Nyumba ya mtu mko wenyewe tu.
Mko wenyewe tu mnafanya nini kule? Mnafanya nini kwenye nyumba ya watu? Yanga jana ametia tu fora.
Au ndio wameonyesha ukubwa wao kwenye soka letu.
Yaani ukubwa ulioonyesha kwamba sisi tunaweza tukafanya hivi na msitufanye chochote. Yaani sisi tunaweza kufanya hiki na hiki na hiki na msituambie chochote. Yaani sisi ni wakubwa kwenye hii nchi, kwenye mpira. Sisi ni wakubwa katika kila engo. So walichokifanya tumii kwenda kwenye nyumba ya mtu ile haina afya kwenye soka letu na inapaswa kupingwa kwa nguvu, lakini kanuni lazima ziboreshwe. Unapofanya tukio kama hilo la kukataa vyumba vya kubadilishia nguo, ukaenda sehemu nyingine tofauti ama ukaenda kwenye nyumba ya watu, pointi 3 na faini ya fedha juu. Yaani mimi naamini hata pesa ikitolewa ikiwekwa tu kado pointi 3 inaweza ikawa suluhisho, kwa sababu hakuna watu watakayefanya tena hiyo tabia.
Maana yake atakuwa anapambania zile alama 3.
Watakuwa wanapambania alama zao, sababu alama 3 zikidondoka na umemwaga jasho lese, labda umeshinda, labda Yanga ndo ameshinda, alafu unanyimwa 3. Kisa umeenda kwenye nyumba ya watu, ya nyumba ya mtu tu kwenda kubadilisha nguo. Itakufanya wewe akili yako itatulia, uta mentality, yani lazima psychologically utakuwa umejipanga, bwana mimi piga garagaza, lazima nitatuma observers wangu mapema wakasikilize, je, vyumba vina dawa kweli vimepuliziwa? Kama vimepuliziwa mimi nitabadilisha nguo, sehemu ziko nyingi. Kuna timu zinabadilisha nguo hata ndani ya gari.
Chacha wanaingia.
Wanamaliza, lakini mtu umeenda mbali huko ndio unabadilisha nguo. Yaani to me nafikiri kamati ibadilishe na bodi ya ligi wabadilishe, waboreshe hizo kanuni, watilie msisitizo ili ya mambo mengine ya hovyo yasiendelee.
Na Friji leo kupitia ukurasa wa Simba Sport Club wameposti ile tukio la Diala na Libasse Gueye. Pengine na Young Africans na wenyewe wakawa wanadai ile Adepu na Ture kwa waamuzi kutoka Morocco jana kwenye mchezo wa Simba Sport Club na Young Africans. Kwa upande wako, mtazamo wako, walifaulu au walifeli kung'amua sheria 17?
Hawa waamuzi walifanya vizuri sehemu yao, lakini kuna muda pia walifeli. Waamuzi hawa kuna muda utawalaumu kwa sababu hawatumii pia VAR. Unanipata vizuri, hawatumii VAR. Yule mwamuzi Hamza El Farik kutokea pale Morocco ni moja wa waamuzi bora sana. Mwaka 2026 mwaka huu, michuano ya FIFA World Cup ambayo inafanyika pale nchini Marekani, huyu amepangwa kuwa mmoja wa waamuzi kutoka Afrika ambao wataenda kusimamia na kutafsiri sheria za kandanda kwenye World Cup. So ni mwamuzi ambaye yuko accredited kabisa, anatambulika na FIFA. Mwamuzi ambaye amebobea. Amefanya matukio, amebalance. Of course Yanga walideserve kupata tukio la penalty. Ilikuwa penalty ile. Depu wakati anaenda alikuwa yeye ndo anaumiliki ule mpira na yeye ndo alikuwa ana uelekeo wa kwenda kufunga. Lakini alichokifanya Ture wakati ana control mpira Depu, mpira ulikuwa hujaenda usawa wa juu. Goti lake au aliponyanyua mguu, lengo lake lilikuwa kuzuia ule, yaani ku receive ule mpira, sio unaelewa? Na hajanyanyua kwenye level ya kumpiga mtu kichwani. Unajua beki alichokifanya Olivier Ture mara baada ya kuona huyu Depu sasa hivi anaenda kumsalimia Kasali. Na amwangalia Kasali mwenyewe alipokuwa mfupi hadi apande kwenye stool akasema oho.
Ngoja nitumie tekniki.
Unajua Kasali ni mfupi huyo jamaa. Kasali akitaka kuokoa mashuti ya juu labda apande kwenye stool ndio anaweza akaenda juu akaenda kapanchi. Sasa Ture alichokifanya, mimi ni mzoefu. Nimeshacheza maeneo mbalimbali. Alichokifanya ametumia brain ya beki. Bana huyu Depu huyu akimsogelea Kasali akiingia tu box goli. Sasa mimi nafanyaje? Nanyanyua nashusha kichwa
Kama nimeguswa hivi.
kama vile nimeguswa hivi, afu kama vile Depu alinyanyua mguu. Mwamuzi hapa anaweza akawa na vitu viwili kwa wakati mmoja.
It's either atoe foul itokee penalti ama itokee foul kwamba anatakiwa nani ndio amefanya makosa Depu.
Depu.
Kwa hiyo yule mwamba lazima utampongeza sana Ture, Ismail Ture, kwamba Ture akili aliyotumia pale ni kubwa sana. Kwanza kuhakikisha huyu jamaa namfanyia mizengwe asifike ndani ya box. Na akiingia ndani ya box itokee foul upande wao. Kwa hiyo mimi nitamwegemea alafu nitaweka nani kichwa chini. Jamaa anapaa kama ananipiga, mwamuzi ataona. Itapigwa filimbi na filimbi of course ilipigwa.
Akanufaika yeye.
Kabla hata Depu mwenyewe kuingia kwenye box, tayari filimbi ilishapigwa. Kwa hiyo walionufaika ni nani? Olivier Ture. Lakini Ture alichokifanya ni ukomavu, maturity yake katika level ya beki. Lakini alifanya makosa. Depu hakunyanyua mguu kwa lengo la kumuumiza yeye. Alichotumia akili ni kwamba mimi nitamgasi, nitamvuruga ili tu walau tupone pone. Yaani Simba walau tuishi. Yaani lengo lake ilikuwa ni Simba waweze kupona, maisha yao yaendelee.
Tupooze.
Ile ni penalty.
Ile clear.
Clear, clear, clear penalty. Yaani Depu alideserve kabisa. Kwa sababu Depu yeye ndo alikuwa kwenye umiliki wa mpira. Depu alishaingia ndani ya 18. Amepigwa kabari. Unajua kuna kupigwa konga, alafu kuna ndio kabari.
Ile ilikuwa inaitwa kabari ile.
Kampiga kabari hivi. Boom. Alafu mwamuzi anasema ile hamna tuta. Ile kwa tuta ile. Yaani mwamuzi pale alipepesa. Alafu alipepesa big time kwa sababu alikuwa karibu pale. Yaani pale alipaswa tu kupuliza kipenga bana Yanga anapata tuta hapa.
Basi.
Simba alikuwa anakufia pale. Kwa hiyo ile ilikuwa ni penalti. Ture alichokifanya ni uandamizi. Alifanya tu uandamizi wake pale, ngoja mimi bwana nijaribu kuona kitu gani kitatokea. Yaani pale alikuwa anajaribu kitu gani kitatokea na alikuwa ndo beki wa mwisho.
Ya kweli.
Kwa hiyo pale alistahili kupata kadi nyekundu na tukio la penalti. Kwa hiyo Simba wangecheza pungufu. Na Olivier Ture alikuwa kwenye kiwango bora sana jana. Kwa hiyo angetoke na maana Yanga angerudisha zile tano zote.
Mkono.
Mkono ungerudi kwa sababu angerudi kwa sababu mabango angerudi kwa sababu wewe mtu kama Ture ametoka, ameumia, na alionyesha kiwango bora sana.
Mabango angerudi.
Kwa sababu mwamuzi pale alichoamua, mwamuzi Ture alijua kumlaghai vizuri sana. Kwa sababu asingefanya vile, Depo alikuwa anaenda kusalimia pale. Kwa hiyo alipaswa kuonyeshwa kadi nyekundu Ture, alafu nyekundu hiyo nyekundu ikishawekwa pale na penalti, Depo anaenda kupiga mwenyewe pale.
Clear. Naenda kumeza shughuli. Ya Libasse na Diarra.
Bila kupepesa ya Libasse Gueye pia ilikuwa paswa kwa penalti. Libasse Gueye utamlaumu pale, lakini baadaye utabaini kwamba naye alipaswa kupata penalti. Lawama ya kwanza, Libasse amefanikiwa kuwatoka mabeki wa Yanga. Anamlenga Diarra. Alikuwa na uwezo wa kupiga kevu ule mpira uende mbali au auchop. Diarra ni mfupi, angeuchop goli. Lakini baadaye Diarra alifanikiwa kuupanja. Unajua Diarra ana akili, anajua kumsoma mtu. Amemsoma vizuri, akasoma mikimbio yake, akafanikiwa kuokoa. Sasa Libasse Gueye alikuwa kwenye umiliki wa mpira. Anaangalia namna gani anaweza akampa pasi mtu mwingine afunge. Lakini Diarra alitoka kule akaenda akamsukuma na mkono Libasse Gueye akamtoa kwenye njia, alitumia nguvu.
Katumia mkono.
Libasse Gueye ametoka pale amedondoka, mwamuzi akakataa akasema hakuna penalti.
Kuna penalti.
Lakini ile ilikuwa ni clear penalty kwa sababu kazi ya goalkeeper ni kudaka mpira, sio kusukuma mtu wala kudaka mwili. Kwenye penalty area au amekusukuma kidogo, amekusukuma sana. Pale Diarra alipaswa kuonyeshwa kadi ya njano pamoja na tukio la penalti.
Na penalti.
Kwa hiyo Simba pia alideserve kupata penalti. Kwa hiyo Yanga kule penalti, Simba huku penalti. Sasa mwisho wa siku watu wamekosa penalti, wote wamenyimwa. Kwa hiyo mwamuzi alipepesa katika maeneo hayo ya kutokuwanyima penalti hao wote. Na by the way nafikiri alibalance kwamba huku bana mara baada ya kuangalia mara mbili mara tatu huku Yanga alistahili kupata penalti. Sasa ngoja ni balance na upande huu. Lakini mwisho wa siku balance inawaharibia watu pia.
Masuala ya kubalance balance.
Kubalance balance inawaharibia, alafu hao waamuzi wa Morocco hao. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba hao waamuzi hauwezi ukawaadhibu hao. Kwenye kamati za 72 hao waamuzi hawahusiki kabisa.
Hawapo.
Wanaohusika sasa hivi ni wale walioenda kumwaga mwaga vitu vimiminika. Wanahusika ni wale waliokuwa wanataka kunyongana. Maana Chama alikuwa anataka kunyongwa jana na Walter Harrison.
Niliona. Yeah.
Wanahusika wengine ni wale ambao wanadili na walioenda kuvaa nguo kwenye nyumba ya watu. Lakini waamuzi hawahusiki kabisa.
Hawaguswi kabisa.
Waamuzi wameshasafiri. Kwa hiyo kamati haihusiani na waamuzi. Wanaohusika sasa hivi ni wale waliomwaga mwaga vimiminika. Yanga jana wamemwaga vimiminika. Muda of time. Mchana kweupe.
Hawaogopi, washajitoa kafara wale.
Watu wanamwaga kwamba liwalo na liwe tunataka turudi.
Tunataka furaha bana.
Washajitoa kafara na kweli walifanikiwa, kafara yao ifanikiwa. Wanarudi Simba hajakaa vizuri himo.
Chuma.
Hawajarudi tena himo, wamfanikiwa, lakini baadaye Walter Harrison anapaswa kuadhibiwa. Meneja huyu anapaswa kufungiwa huyu. Meneja wa Yanga anapaswa kufungiwa.
Afu mko na vitu vingi sana.
Kwanza juzi amesema kwamba uwanja ule haufai kuchezwa. Imetokea hapo amecomment kwenye peji ya Jemedari Kazumari, amemtukana pale. Matusi tu mabaya kwa mtu kama Jemedari kwenye huu mpira.
Yeah.
Jemedari alishakuwa CEO wa Azam.
Yeah.
Jemedari alishapita maeneo mbalimbali, alishacheza mpira wa miguu yule.
Yeah.
Una comment vitu vya ovyo kwenye peji yake, alafu mashabiki wa Yanga eti wanaenda wanashadidia pale chini. Vitu vya ovyo. Alafu lakini unakuja kuona tena eti Chama unajua ule mpira ulitoka na Simba alikuwa anatakiwa arushe.
Yeah.
Chama anataka awai haraka kwenda kuchukua ile arushe. Walter Harrison akawa kumletea fujo. Vurugu kweli, anasukumana mchezaji. Wewe ndio meneja kweli wa klabu.
Na vitu vidogo kama hivyo.
Vitu vidogo unavurugana na Chama, lengo lake damu imeshachemka. Wewe Walter, damu imechemka saa ngapi? Umekaa kwenye benchi. Wenzako huko wanapambana, uwanja unatitia. Ukiangalia wachezaji tayari wanataka kurudisha magoli, wanataka kufunga wachukue ushindi. Alafu unazuia ule mpira, unawachelewesha. Na tayari mwamuzi ashasema ule mpira inabidi uelekezwe wapi? Uelekezwe Yanga.
Yeah.
Anashikana mashati na mchezaji. Pua kabisa. Yaani kwangu mimi ni pua, lakini ni unprofessional kabisa. Kwa hiyo bodi ya ligi na kamati zake kwa kuanzia wanaona video ipo inatembea, mambo kwa ushahidi, Walter Harrison anapaswa kufungiwa.
Watu wamerahisishiwa kazi.
Kazi iko, Walter Harrison anamshika mchezaji, wanashikana mchezaji. Play fair, be positive. Haya, hiyo fair iko wapi? Wewe kama kiongozi wa timu fulani, unashikana vipi na mchezaji? Alipaswa kuonyeshwa kadi nyekundu yeye, lakini alionyeshwa kadi ni kocha. Kocha kushindwa kutuliza benchi lake. Sasa kocha unakaa tu pale tumetulia. Watu wanashikana mashati. Kocha alipaswa kwenda kuamua bwana, nini mnafanya? Acha, acha, acha.
Mwache bana.
Kabla hata mwamuzi hajaona. Kwa kocha akaadhibiwa kadi ya njano. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Walter amekosea sana mpira. Anafanya vitu ambavyo ni vya hovyo. Mchezaji kama Chama ameshacheza kwenu, ana experience kwenye hii ligi, ameshacheza muda mrefu sana, ameheshimisha mpira wetu. Unakushikana naye eti unataka kusukumana naye.
Vitu vidogo kama hivyo.
Kibabage naye akawa sijui anaenda kuzuia nini. Yaani kama mtu mfupi kweli kweli amekunja kaptula anaenda Kibabage. Kibabage mtu mfupi amekunja kama Rambo anaenda kumsaidia Chama. Hao wote washatoka Yanga, kwa hiyo bwana usimguse.
Wana hasira.
Ila Kibabage wakati anaenda mimi nilicheka. Kibabage wakati anatembea kidogo, alafu anakimbia, anaona vurugu zinaendelea Kibabage.
Kimbia na anakimbia kabisa.
Yule Rambo yule alikuwa anakusaidia Chama. Kibabage, alifurahisha sana.
Kwa hiyo mimi nikushukuru sana.
Bana uende bwana. Asante sana.